Au nataka mimi katika kutembea tembea zangu nimkamate kuku wa mtu saizi nimfinyange, eh? Ndio unavyotaka.
Wewe unajua kama wewe ni mwezi wa Ramadhani na huu ni mchana.
Najua kwa mimi sijui na, najua kama mwezi wa Ramadhani usijui. Lakini mimi nina mipaka yangu, eh? Nayo na mipaka yako. Na hii mimi ni nyumba yangu. Huwezi kuniambia mimi chochote ninachokitaka mimi, abidi unigie kwa wakati.
Nakubali kama wewe ni mume wangu, lakini subiria, tukishamaliza kufuturu inshallah mwingine atafanyaje? Yatajiri. Usinifanyie hivyo mume wangu.
Usiniambie mimi kufuturu. Mimi nenda zangu hivi nikirudi nataka mazingira. Usiniambie mimi chochote.
Mume wangu.
So mme wangu sawa, we mke wangu, mimi mme wako sawa, hamna shida.
Subiri basi tuzungumze.
Sawa, mimi narudi hapo nikirudi nataka tumalizane.
La haula. Mungu, umepatwa na nini mume wangu? Mwenyezi Mungu nakuomba mchana wa jua hili mjalie mume wangu aweze kubadilika kutoka katika maadili aliyo mema. Sasa jambo hili kuja niende kwa Sheikh Kibango akanieleza. Nikamueleza kilichojiri.
Ah, shemeji,
Oh, shemeji.
karibu sana bwana.
Asante shemeji. Shemeji, mimi bwana nimekuja mguu wa kwako.
Ndio.
Nimekuja kwangu hapa shemeji, nina matatizo. Na matatizo makubwa yalionifika shemeji yangu ni kuhusu mume wangu. Mume wangu bwana alisafiri juzi kati, nadhani unajua shemeji kazi ya mume wangu.
Ndio.
Sasa toka arudi, yaani niseme toka arudi au alivyorudi mume wangu, kuna kauli ameniambia ni haki yake, lakini kwa huu mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ni mtihani. Nadhani shemeji, nikiongea hivyo unaelewa kauli yenyewe ni kauli gani, kama mwanaume, kama mume wangu wa ndoa amenitamkia hivyo, afikiwa ni mchana.
Na hapo shemeji, mimi nimekuelewa vizuri sana katika hayo maneno aliyozungumza yeye. Yaonyesha fika ndugu yangu katika hizo safari zake anazosafiri kwa sasa, kuna mambo kidogo yamemchanganya, yani amekengeuka, ametoka katika misingi yake ya dini. Lakini mimi nikupongeze kitu kimoja shemeji yangu. Wewe kama umeamua kuishi katika misingi yako hiyo hiyo ya kumkatalia hilo jambo alolohitaji yeye katika mchana huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala hujakosea kitu. Kwa Mungu imeandikwa kabisa, hairuhusiwi kufanyika hilo swala ndani ya mwezi mtukufu, hususa ukiwa mchana. Wewe usio na wasiwasi wala hujapata dhambi yoyote. Japo wanasema kabisa wenyewe na Mwenyezi Mungu mwenyewe katamka kabisa kumtii mumeo ni haki, lakini wewe umevunja utiifu wako kwa kuona mumeo hajaishi katika misingi mizuri. Na tukisema kwamba mumeo yeye sasa hivi kuna sheitani amemwingia, itakuwa tunaongopa, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu kabisa amesema katika Qur'ani yake tukufu ya kwamba unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashaitani wote pamoja na majini wanafungiwa. Sasa yeye kama amekengeuka, ni yeye na akili zake, na sheitani atakuwa ni yeye. Wewe usiwe na wasiwasi shemeji yangu, ishi katika misingi yako hiyo hiyo, na mimi hata kama nikikutana naye nitajaribu kumsihi na nitamwombea dua. Kuna miongozo nadhani inabidi nimpatie, nadhani atanielewa. Na wewe huko ukirudi, jaribu kukaa naye mumeo vizuri, atakapokuambia msikilize, lakini usimtii kwa kitu chochote kile kibaya atakachokitaka. Sijui umenielewa shemeji yangu?
Nimekuelewa shemeji yangu.
Ah, basi ni jambo la kheri. Wewe nenda kwa mumeo, kakae naye vizuri, Omba dua kwa Mwenyezi Mungu, mimi na imani ataishi katika misingi mizuri.
Inshallah.
Ah, basi sawa. Fali tafadhali mashkura. Sio na wasiwasi shemeji yangu.
Sawa shemeji. Ngoja na mimi niwahi kwa nyumba.
Karibu tena.
Haya shemeji.
Mke wangu Sada. Yaani huyu nimemwambia nisubiri mimi narudi sasa hivi hapa naenda hapa kupiga vitu vyangu. Yeye nimetoka mimi basi naye mguu mosi mguu pili naye katoka. Asa da mke wangu. Mke wangu hayupo. Yaani da sijui yaani huyu nikimuona si sehemu yoyote njiani nikipita nikimuona, yaani leo macho macho nikimkuta kwa shoga yake yoyote nikimuona tutaelewana vizuri.
Yaani hawa wanafunzi wangu sasa hivi wananiweka katika mazingira magumu sana. Kila siku najitahidi kuwapa madarasa, lakini wao wakiwa na mimi wanajifanya wameelewa, ila wakiwa peke yao wanakuwa hawapo katika misingi mizuri. Sasa nisipokuwa makini hapa, mashehe wote hapa ni msikitini wataniona mimi sio mwalimu mzuri. Inabidi nikazie katika kuwapa darasa mpaka waelewe. Na shakumbuka kitu kimoja, kuna kijana wangu anaitwa Musa Mandai, inabidi nimpigie naye aje nyumbani. Kuna swala hapa tulizungumze vizuri ili masuala yetu yapate kuwekwa sawa. Ah, Sheikh Musa Mandai, salamu alaikum. Ah, bukheri alhamdulillah. Wapi hiyo shehe wangu? Aha, sasa shehe, inabidi uje hapa nyumbani, kuna jambo kidogo inabidi tuliweke sawa shehe wangu. Si unajua sisi Waislamu bwana, tukiona jambo linaenda utofauti inabidi tuelezane shehe. Kuzungumza katika simu itakuwa sio vizuri, inabidi uje hapa hapa nyumbani kwangu tupate kuliweka sawa shehe. Inshallah. Basi usichelewe sasa shehe, usichelewe maana nakusubiri wewe tu. Aya, nakuombea dua uwahi kufika. Sawa. Subiri huyu mpaka akifika hapa huyu inabidi mambo yaende sawa. Saa hizi ni saa 6:13, akija hapa ila saa 7 inabidi tuende masjidi. Na kitabu changu hapa nikiangalie kidogo pate kuangalia kusoma soma hapa. Barazani hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallam. Shehe, inaonekana ulikuwa karibu na mji huu.
Asalamu alaykum shehe.
Wa alaikum salam.
Ah, heri kabisa.
Haifa. Ah, karibu sana shehe wangu.
Asante, shakaribia.
Na dhumuni la kukuita hapa shehe, kuna jambo kidogo inabidi tujuzane na tupate kuwekana sawa, kwa sababu shehe, kuna jambo kidogo ambalo limenisikitisha mimi kama ndugu yako, mimi kama shehe wako, na nisipokueleza itakuwa sijakutendea haki, hata mimi mwenyewe nitajiona sio mtu mzuri kwako.
Shehe. Shehe.
Shehe wangu bwana, hapa alikuja mke wako,
Alikuja hapa mke wangu
na katika ujio wake hapa nyumbani kwangu alikuja kunishtakia swala ambalo wewe ulimwambia.
mimi. Nilimwambia mimi yani.
Nusu ya kulia. Shehe wangu alikuja hapa akiniambia kwamba Shehe, wewe kuna ulirudi katika safari zako, lakini ukawa unahitaji kitendo fulani kifanyike katika ndoa, lakini yeye akakupinga, maana huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na ulikuwa unahitaji kufanya jambo ndani ya mwezi mtukufu huu ikiwa ni mchana. Nadhani nikiongea hivyo utakuwa unanielewa nini ulichomwambia.
Hapo nimekuelewa shehe wangu.
Sasa lile swala haliko sawa katika dini, na ukifanya hivyo utakuwa umekosea, umebatilisha saumu, sababu wewe ni haki yako kufanya vile na haki yako mkeo kukutimizia haja zako, ila ni katika usiku, sio mchana. Na usiku wenyewe katika kumi la kwanza inabidi ufanye mara moja, kumi la pili mara moja, na kumi la tatu mara moja. Ndani ya viungo 30 ufanye mara hizi mara tatu, ndio hapo imeruhusiwa.
Tatu.
Sasa ukifanya hivyo itakuwa umekosea kidogo, ni dhambi, na mkeo hajafanya makosa sana kukupinga wewe. Wewe hukutakiwa kufanya vile, shehe wangu. Na shehe wangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tuuheshimu. Yaani kama ulikuwa unafanya michezo katika mwezi wote uliopita, katika huu mwezi haipaswi sana yaani kutenda mambo mabaya, inabidi tuuheshimu sana.
Shehe.
Leo tuko chungu cha tisa, shehe wangu, hata kumi la kwanza bado hatujaanza kuligawa.
Kweli shehe.
Inabidi uzingatie sana kitu ninachokuambia, hususa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiteleza kidogo tu, basi shughuli yako imekwisha. Ni kwa Mwenyezi Mungu utakuwa nacho cha kujibu shehe.
Basi sawa shehe wangu, nimekuelewa unaniambia, nitaenda kuwafanyia kazi.
Na chengine, yule Bisada anajistiri sana, na umechagua mke mzuri ambaye yupo katika misingi mizuri ya dini.
La, shehe. Mwenyewe namuona mke wangu mpole, mtulivu, hivyo shehe.
Inabidi wewe ufate ambacho yeye atakwambia na yeye akifuate ambacho wewe utamwambia. Mkisikilizana katika ndoa, ndoa inadumu kwa miaka mingi, lakini kukiwa kuna migogoro, hapo ndoa haiwezi ikadumu, shehe wangu.
Sawa shehe wangu, hamna shida.
Basi inshallah ukaribie tena.
Basi sawa.
Ingependeza zaidi baadaye ungekuja masjidi, maana sasa hivi ni saa 6 kama dakika 15 shehe.
Hamna shida shehe, tupo pamoja.
Mashallah, falyatafadhal mashkura. Karibu
Asante shehe wangu.
shehe, ukiwaambia wanakuelewa vizuri tu. Napendeza sana kwa mashehe zangu. Ngoja mimi niendelee na madarasa kidogo. Ndugu yangu bwana, nimetoka kwa nyumbani kwangu, nimekuja hapa mpaka kwako.
Naam.
Kuna jambo inabidi tuliweke sawa.
Karibu Sheikh Bango.
Asante sana Sheikh Isa, mimi nimeshakaribia hapa nyumbani kwako, na huu mguu uliokuwa unauona hapa, niliweka nia kabisa kwamba natoka nyumbani kwangu naenda kwa Sheikh Isa kumtafuta ili nijue kwamba huyu bwana yupo au hayupo, maana na siku kama 5 kama sio 4 haujaonekana masjidi, na niliwaalika mashehe pale nyumbani kwangu, kulikuwa kuna futari na masuala ya dua, haujaonekana. Pia mtaani ukatugunia, kajua labda umesafiri shehe wangu.
Niseme ni kweli Sheikh Bango, mguu wangu hujatoka kwenda kokote, labda kusafiri au kufanya hivi na hivi, sijatoka kokote. Na pia nilipata salamu za kuja kuna dua hapale, nilizipata hizo salamu, lakini sikuweza kutokea pia kwa sababu za changamoto yangu ile ambayo nilikuja kukufikishia mara ya kwanza kuhusu mke wangu kuondoka katika kipindi ambacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, afu yeye kuondoka sehemu ambapo sijaifahamu. Hiyo imenifanya nisiwe na hamu hata kutoka kutembea au kuja masjid. Sipaswi kuendelea kujichanganya na jamii, sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu matukio yaliyotokea yameonekana kunidhalilisha katika upande wangu, na ukiangalia hususan kwamba ni mtu ambaye na heshima yangu na hata masjidi pale kidogo na uongozi. Sasa imenikuta nashindwa kujisogeza karibu na mashehe wenzangu kutokana na mashehe zetu wengine wamekosa ustahara kidogo.
wa maneno anaweza kunikashifu mimi kutokana na hii tukio lilotokea la mke wangu. Sababu mke wangu toka nilivyokuambia kwamba hakurudi na hajulikaniki alipoenda, lakini siku ya jana nilipokea message kutoka kwake. Mke wangu alinitumia message kwamba yupo sehemu salama na nisihangaike kumtafuta kwa sababu yeye hakupendezwa na mambo yangu mimi ya dini, ninavyokuwa nafunga na mshauri kuhusu kukua katika stara nzuri, hakupendezwa hiyo, na ndio maana amesema yuko sehemu salama, nisiendelee kumtafuta. Basi ikawa inaniumiza sana kichwani kwangu, na ndio maana nikaamua tu niwe ni mtu wa kuwa nyumbani kwangu, kutoka kukaa sehemu kama hii na kurudi ndani kufanya ibada, hivyo tu shehe wangu.
Shehe, mimi nimekuelewa vizuri sana kitu gani ambacho umeniambia na ni namna gani ambavyo wewe unapitia changamoto katika haya maisha. Lakini mimi nikusihi kitu kimoja shehe wangu.
Naam shehe.
Huu ni Uislamu na hii ni dini. Changamoto zako zisikusababishe kwamba ukashindwa kuingia masjid eti kisa mtu fulani anakwambia wewe maneno mabaya. Ingekuwa hivyo watu wote hapa duniani tusingeenda kuswali, kwa sababu maneno mabaya yapo. Na wewe kama Muislamu hautakiwi kupaniki wala kuingiwa na hofu kwa sababu mtu fulani amekwambia kitu kibaya. Ya kupaswa tu ulipokee, lakini usijibizane naye. Wewe fanya mambo yako na ingia uswali, mambo mengine yatafuata shehe wangu. Na kuhusu hilo swala la mkeo kwa kutumia sijui ujumbe wa kwamba yeye yupo sehemu salama na hahitaji umtafute tena, itakuwa huyo sasa hivi kuna kitu kinamsibu, kuna mtu kashaishika akili yake, ndio maana mpaka wewe akuthamini, anaona huyo alikuwepo naye huko sijui, lakini ndio mwenye thamani.
Naam shehe. Naam shehe.
Usiingiwe na jazba wala usitake kwenda kumtafuta ukagombana naye. Ishi maisha yako, kama riziki ni yako, mimi na imani utaipata, lakini kama haijapangwa kuwa yako, basi usiilazimishe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, mwanaume ni kiongozi juu ya wanawake.
Naam.
Mwanamke hajapangwa kuwa kiongozi wa kukuongoza wewe mwanaume.
Naam shehe.
Wewe ndio mwenye kauli na yeye anapaswa kusikiliza yeye. Sasa kama yeye amegoma kutaka kukusikiliza, basi achana naye, wewe fanya mambo yako tu, na kama siku ataamua kurudi kukuomba msamaha, haina budi kumsamehe, kwa sababu kila kosa tunalofanya sisi tunamwombaga Mwenyezi Mungu anatusamehe. Na sisi kama binadamu, mtu akikukosea akikuomba msamaha, wewe msamehe shehe wangu, kuwa mvumilivu, kila kitu kitakaa sawa.
Naam.
Kitakachokukuta chochote jua kwa Mwenyezi Mungu kimeandikwa. Haipaswi kuogopa wala kuingiwa na jazba. Ishi katika imani na yafuate maagizo aliyokuambia Mwenyezi Mungu. Mimi na imani kama riziki yako atarudi tu shehe wangu.
Sheikh Kibangu, nitajitahidi kwa siku kama ya leo hii kuweza kufika masjidi pale na kuweza kufanya ibada na mashehe tofauti tofauti pale, na pia tunaweza tukadiscuss hili kwa ujumla.
Naam shehe. Usio na wasiwasi shehe, we masjidi fika pale na uje kuswali, lakini hao mashehe wengine wewe usiwafuate, hao kina Shehe Pumba wanaokutolea wewe maneno machafu, wanaokutolea wewe maneno ya ajabu, achana nao, kwa sababu pale masjidi kuna mashehe wengi tu wenye busara kama Shehe Asmani Halali, kuna Shehe Bako, kuna shehe mwingine anaitwa Shehe Mbambanda, na kuna kijana ambaye sasa hivi anachipukia ni msomaji mzuri wa Qur'ani na ana busara, anaitwa Shehe Ndanda. Unaweza hao wote ukakaa nao wakakuelekeza vizuri ni namna gani inabidi ufanye, mambo mengine yatakaa sawa. Shehe wangu, kuwa na imani. Mimi na imani kama riziki yako ipo tu. Basi inshallah, mimi shekhe sina muda wa kukaa hapa kidogo, inabidi niende zangu kwa nani, Shehe Bako pale, kuna vitabu aliniambia niende nikachukue ili niwapelekee vijana pale madrasa pale chuoni kwake wakasome vizuri.
Naam. Basi heri shehe wangu.
Mashallah shekhe, manta shaka bwana.
Manta hofu shehe wangu.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Aha.
Ala, Sheikh Kibangu.
Naam, Shekhe Pumba.
Assalamu alaikum Sheikh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah. Vipi shemeji nyumbani?
Shemeji yako hajambo shehe wangu, niko salama kabisa.
Vipi Sheikh, jua kali lote ili wapi tena huko?
Niko katika harakati za kulipambania hili swala.
Allah. Sana Sheikh Rashid.
Swadakta, namtafuta Sheikh Rashid ili nikutane naye nimueleze kwamba alichokifanya sio kitu kizuri katika Uislamu, kwa sababu yule shehe mnafiki mnafiki sana.
Kweli Sheikh, kweli.
Lakini katika hilo hilo la kumtafuta Sheikh Rashid, kuna swala hapa kidogo shehe wangu linanichanganya
Na jambo gani tena Sheikh?
na silielewi nalifumbua vipi, kwa sababu siku ile niliwapa mwaliko wa kuja nyumbani kwangu mimi kupata kuftari kidogo na masuala ya dua dua, lakini cha ajabu zaidi yule Sheikh Ndanda hakuja kwenye iftari.
Ah, Sheikh sio kama matatizo gani? Aibu imemjaa, aibu uso wake umejaa aibu. Maswala ya kondom, Sheikh, maswala kuja kukwambia siku ile maswala ya kondom yamemjaa usoni, aibu. Haiwezi kutoka hata kwake. Sasa hivi msikitini si umuone? Aibu imemjaa.
Sasa hapo shehe umenifumbua. Kumbe lile swala lake la kukutikana umemkutana kondomu ndio linalomfanya aone aibu, asionekane katika madua wala asionekane msikitini.
Ndio.
Hapo atakuwa anakosea, kwa sababu sio jambo zuri kwa Muislamu, yani kukaa na jambo tena moyoni. Wewe umeshafanya na kilichotokea kimeshatokea.
Hapo Sheikh, cha kufanya wewe, kwa sababu wewe pia wewe ni mwalimu wake, umfuate pale pale nyumbani kwake, lazima, yaani la sivyo atazidi kuona aibu, na hata msikitini atakuwa unaona swala ngapi sasa hivi msikitini haji.
Usiwe na wasiwasi shehe wangu, mimi yule nitamtafuta, anisumbui kwa kitu chochote. Nitamuelezea kwamba alichokifanya sio kitu kizuri, pia nitampa darasa kidogo na imani atakaa katika misingi mizuri.
Atakaa kwa shehe mkubwa, atakaa kwenye mwongozo kabisa.
Na chengine kuhusu huyu Sheikh Rashidi huyu, inabidi nianze naye, maana yeye ndo wa kwanza kabisa kufanya upuuzi. Ni mnafiki mnafiki sana yule Sheikh.
Kweli sana, yaani sana mnafiki.
Siwe na wasiwasi, mimi nitamtafuta, nitamuelezea kwamba na hichi kimfuniko chake hiki nampelekea, akijifanya kupinga, I say Sheikh, tukikutana tena mara nyingine mikwani, atanikumbusha enzi zangu za madrasa.
Kwajo safi safi shehe, safi.
Basi mantashaka faliyatafadhali mashkura shehe wangu.
Ah, basi shekhe, baadaye shekhe.
Chengine shekhe, usikose kuja pale nyumbani kwangu, kuna vitabu kidogo inabidi nikufundishe fundishe upate na wewe kuzidi kuwa na elimu kubwa.
Ah, basi shekhe, mimi muda wote nitakuja, hata kama leo jioni nikipata muda nitakuja.
Mashaallah shehe wangu.
Ah, shekhe, baadaye.
Aha, Sheikh Rashidi.